Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya Mbogwe mkoani Geita limeanza programu maalum ya kutoa elimu ya uokoaji kwa wachimbaji wadogo. Akizungumza na wachimbaji wadogo, mkuu wa zimamoto wilaya Mbogwe Abdalla Mwenyemvua Mrisho anasema.
Lakini pia elimu hii haishii hapa, inaishia katika migodi yote iliyopo katika wilaya ya Mbogwe ili kuweza kupunguza majanga ya maokozi pindi majanga hayo yanapotokea. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuendelea kutoa elimu wilaya yote ya Mbogwe, migodi yote, ili kuweza kupunguza majanga hayo. Wachimbaji wasiwe na wasiwasi, na wakitaka elimu hii pia wasisite kuja katika ofisi zetu zilizopo wilaya ya Mbogwe ili kuweza kujifunza zaidi, lakini pia wasisite pia kutuita tatizo lolote kwenye elimu, kwenye ushauri, kuja kuwapa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya moto na maokozi katika migodi yao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mgodi wa Kanegere namba 1 maarufu kwa Mchungaji, Bwana Elias Simon Kisome anasema.
Mimi nimefurahia ujio wa zimamoto ambapo wamekuja kuelekeza namna ya kukabiliana na majanga yanapotokea. Naomba hili jambo liwe endelevu kwenye migodi karibu yote katika wilaya yetu ya Mbogwe na Tanzania kwa ujumla, kwamba watu wakishafundishwa namna ya uokozi hakutatokea majanga kama ambavyo yanatokea kwenye migodi, ili watu waweze kuelewa jinsi ya kujikomboa na kusalimisha watu wengine wasipatwe na matatizo.
Nini wito wako kwa wachimbaji wadogo?
Wito wangu kwa wachimbaji wadogo ni kufuata maelekezo ya mafunzo na kufuata usalama. Usalama kwanza, madini baadaye.
Nikiripoti kutoka Mbogwe mkoani Geita, Anthony Sollo, SNEWS TV.